Nashukuru kwa nafasi hii. Mimi naitwa Mr. Patrick P. Mugabe. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema vile ambavyo amekuwa ni piganio letu kwa kipindi hichi kigumu ambacho kwa namna moja au nyingine kimeweza kuathirika kwa kweli kibiashara. Lakini niseme tu kwamba kwa takriban sasa tangu mamlaka LATRA walivyotufungulia kurejesha hizi huduma, nafikiri ni wiki ya pili sasa. Marejeo ya biashara sio makubwa, so far tuko katika low season, lakini tuseme tu na tukiri kwa ukweli kwamba ile hali kidogo ilituathiri kibiashara, lakini nafikiri kwa kipindi hichi kifupi ambacho kwa namna kupata shida kidogo, kwa sababu wamezoea huduma za Kilimanjaro. Huduma za Kilimanjaro ni bora, ni kampuni kubwa. Kwa hiyo nafikiri walikosa kile ambacho wamekuwa wakipata miaka yote, lakini nataka tu niwatoe hofu kwamba ile hali imerejea, huduma zetu ni bora. Na niseme tu kwamba wawe na matarajio makubwa zaidi, kwa sababu siku zote ukikumbana na changamoto ndio wakati huo unaweza ukawa sasa unaweza kujifunza ukawa bora, kuona kwamba wapi ulikuwa unakosea ili uweze kujirekebisha. Kwa hiyo nasema kwa hicho ambacho kimetutokea, as long kwamba kilikuwa ni kitu ambacho kimetuletea shida katika swala zima la biashara, lakini kimsingi limeweza kututengeneza zaidi. Tumejua tunakosea wapi, wapi tulikuwa tunatakiwa tujirekebishe, lakini hatujui. Kwa hiyo kwa maoni na yale mawaidha na namna ambavyo tumeweza kupata maoni matatu kutoka kwa wateja na watu baadhi, limekuwa ni jambo zuri la kuweza kutuimarisha zaidi. Kwa hiyo huduma za Kilimanjaro zimerejea, tunaomba wateja wetu waje na ile huduma bora ambayo walikuwa wakiipata miaka yote imerejea sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba wateja wetu waje kwa wingi, tunahitaji support yao baadaye, bila kama sio wao kiukweli sisi hatuwezi kwenda mbali. Wao ndo wateja wetu na wao ndo mtaji wetu, kwa tunawakaribisha kwa huduma zetu. Lakini nataka nichukue nafasi hii vile vile kuwashukuru ya viongozi wetu. Ni kipindi kifupi ambacho kimekuwa kina changamoto, lakini viongozi kama viongozi wamekuwa wakitoa maamuzi mbalimbali, maamuzi ambayo kimsingi ni ya kutuongoza. Lakini nichukue fursa hii kutoa rai kidogo kwa hizi taasisi zetu za serikali, especially hizi mamlaka, wanapotaka kufanya maamuzi ya aina yoyote, tunawasihi tu wawe na subira kidogo, wajaribu kutusikiliza na sisi, hata kama kweli hekima ilitumika na changamoto zile zilikuwa ni baina yetu sisi na mamlaka, ni kitu kizuri, lakini tungeomba wakati mwingine wawe kwa at waje kwa hekima, kwa jicho la tatu, kwa sababu hizo changamoto tulizopitia sisi hazikuwa katika kampuni Kilimanjaro tu, changamoto zilikuwa kampuni Kilimanjaro na makampuni mengine vile vile, lakini naona kama vile sisi kwetu ilikuwa ni changamoto kubwa zaidi ambayo ingeweza kutatuliwa kwa maridhiano, kama vile ninavyoshauri mkuu wa nchi kwamba kaeni muweze kufanya maridhiano, mkae katika meza majadiliano, muweze kutatua haya matatizo. Kwa hiyo natoa tu rai kwa wakati mwingine kwa mamlaka na zile taasisi zote ambazo zinahusika kuna mamlaka katika hii industry na sehemu nyinginezo ambazo zinahusika kibiashara kwa wawekezaji wa ndani kama hawa, tutumie zaidi namna ya kuweza kukaa na kujadiliana na kufanya maridhiano. Nafikiri hilo linaweza kututoa katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa misingi iliyo bora, pasipo kuacha athari na makovu makubwa kama jinsi ilivyo kutokea katika kampuni yetu ya Kilimanjaro. Kwa hayo machache, naomba kushukuru. Nasema sasa karibuni ya wateja wetu, huduma imerejea, muwe na amani. Sisi tuna slogan yetu tunasema Bwana ndiye mchungaji wetu. Wote tunaamini katika hilo na kwake yeye hakuna linaloshindikana. Nashukuru.
Jina naitwa Sara Jailos Nelson, ni mhudumu mtoa huduma katika kampuni ya Kilimanjaro Express. Abiria wetu tungependa kuwakumbusha huduma zetu zimerudi takribani wiki 2 kwa sasa. Tuna magari ya asubuhi saa 11, saa 12, saa 1, saa 3. Tuna magari vilevile ya mchana saa 7:30, saa 1 usiku, saa 2 usiku na saa 3 usiku. Abiria wetu tungependa kuwakumbusha na kuwatoa hofu pia, madereva wetu wako vizuri katika kutoa huduma ya udereva. Vilevile wamepata huduma za kupimwa macho, kwa wako vizuri katika huduma za kusafiri usiku. Vilevile abiria wetu tungependa kuwakumbusha kuendelea kusafiri na sisi. Kuna huduma za kusafirisha vifurushi, kuna huduma za kutoa tiketi kwa njia ya mashine, huduma zote zimerejea. Abiria wetu tungependa kuwakumbusha kuendelea kuwa pamoja na sisi, tunawakaribisha sana.
Okay, kwa majina mimi naitwa Frank Msuya. Mimi naishi Arusha Mererani. Nilijisikia vibaya sana kusikia huduma za Kilimanjaro zimesimamishwa, na kwa kweli abiria tuliteseka sana. Wakati mwingine ukitaka kusafiri unajiuliza nitasafiri na gari gani, labda ndege. Kwa hiyo zimerudi, nimejisikia vizuri, na sasa hivi tunajisikia comfortable kusafiri na Kilimanjaro. Tunaomba tu kwamba ziendelee kuboreshwa, kwa madereva wao wako makini, ofisi zao wako makini na muda wao uko makini. Kwa hiyo tunaposafiri nao tunajisikia kwamba tunasafiri mahali salama. Hata mzigo wako ukiusahau Kilimanjaro, ukija unaukuta pako salama kabisa. Hata sasa hivi niko ofisi ya Kilimanjaro, naelekea Kilimanjaro. Ndio.
Ni kama ndege ya chini.
Hii ni zaidi ya ndege ya chini
Huduma zao.
au treni ya umeme.
Kwa nini unauchagua mara nyingi kusafiri na Kilimanjaro?
Unajua, ukiniuliza kwa nini sasa, niambie kwa nini nimemchagua mke wangu.
Ukiachana na hizo sababu.
Unajua kitu kichagua ni kwa sababu umekipenda na kiko vizuri. Huwezi kuchagua kitu kibovu. Hata ukienda sokoni unachagua maembe ambayo yameiva vizuri. Hii huduma iko vizuri. Kilimanjaro ndio mpango mzima, wengine wanajikokota. Mtu yeyote akitaka kusafiri na Kilimanjaro na kwenda mikoani, kwanza akishakosa usafiri wa Kilimanjaro ndio anafikiria usafiri mwingine. Hivyo
Unawazungumziaje madereva wa Kilimanjaro? Kwa sababu umesafiri na Kilimanjaro muda mrefu.
wako vizuri na madereva wa Kilimanjaro wako vizuri, na si madereva tu, hata wahudumu wanawasikiliza wateja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.